Miongoni mwa mechi ambazo hutakiwi kuzikosa kwa namna yoyote ile basi ni hii.
Yanga wakiwakaribisha Singida Big Stars.
Kwa kuzitazama timu zote mbili, hii itakuwa ni bonge la mechi, mechi kali, mechi ya kukata na shoka. Kuna vitu kadhaa ambavyo vitaifanya mechi hii kuwa ngumu. Kwanza ni ubora wa vikosi vyote viwili. Singida wakiwa wageni kwenye ligi, lakini wachezaji wake sio wageni. Mchezaji kama Meddie Kagere, Paul Godfrey, Abdul Majid Mangalo, Pascal Seji Wawa, Juma Abdul Mnyamani, Shafiki Batambuzi, Saidi Hamisi Ndemla, Deus Kaseke, Metacha Mnata, Benedicta Haule, Koman Bawei, Aziz Andabwile, Tafazwa Coutinho, Yasin Mustafa, Rajab Zahir, Hamis Jocelyn Tambwe, bila kumsahau
Kevin Kongwe Sabato.
Wote hawa wamecheza ligi kuu Tanzania bara kwa muda mrefu, wanaijua ligi na kubwa zaidi ni kwamba wamecheza kwa mafanikio makubwa. Lakini pia hata wageni waliosajiliwa katika timu hii viwango vyao si haba. Mchezaji kama Dario Frederico au kiungo mkata umeme mkata shombo Bruno Gomez. Yupo pia mshambuliaji Peterson Cruz, wanahadi mwa Argentina Miguel Escobar. Hakika si mchezo. Singida wanakutana na Yanga wakitoka kutoka sare ya 1-1 na Simba, huku Yanga wakitoka kupata ushindi ugenini mbele ya Kagera Sugar.
Acha nikupe hii moja muhimu.
Sikushauri kwenda kutazama mechi hii kama hujautazama uchambuzi huu hadi mwisho. Hapa nakuletea vita katika maeneo matano, maeneo ambayo ndio hushika na hutoa tafsiri ya huu mchezo. Mshindi wa vita hii katika maeneo hayo, huyo ndiye atakayekuwa mshindi. Kumbuka Hasvad Prajim ndiye kocha mkuu wa Singida, huku msaidizi wake ni Mganda Matias Lule ambaye ndiye aliyekuwa kocha mkuu wa Mbeya City msimu uliopita. Yanga, kumbuka kuna Profesa Mohamed Nasreddine Nabi akisaidiwa na Cedric Kaze, Spanish type coach. Niseme tu kuwa hii ni vita isiyoumiza. Twende tukatazame vita hizo za kiufundi. Kama ni mgeni hapa, hakika unakosa vitu vingi. Ungana na familia hii pana ya SoccerData leo kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Bila kupoteza muda, acha tuanze.
1. Juma Shaban dhidi ya Dario Frederico kwa kuungana na Shafiki Batambuzi.
Takwimu zinaonyesha hadi sasa Yanga imepiga jumla ya cross 90 huku Singida Big Stars wakipiga cross 71. Miongoni mwa maeneo yanayotegemewa na timu zote mbili ni pembeni mwa uwanja, ambapo Yanga wanamtegemea sana Juma Shaban kupiga cross za mwishoni mwa uwanja na hata katikati ya uwanja, huku Singida Big Stars ikiwategemea kwa kiasi kikubwa Shafiki Batambuzi kama mbadala wa Yasini Mustafa, lakini pia wanamtegemea winga wao machachari Dario Frederico pembeni mwa uwanja.
Je, ni nani kumpisha mwingine?
Juma Shabani atakubali kugeuzwa kama chapati na Dario ambaye anasifika kwa chenga za maudhi, lakini pia uwezo wake wa kuaccelerate kutoka pembeni wote tunajua ni mkubwa mno. Je, Juma atakubali kutopanda kushambulia? Atakubali kulazimishwa kubaki chini ili kumlinda Dario na Batambuzi? Upande wa kulia mwa Yanga ndio eneo ninalolisubiria kwa hamu sana kuona ukomavu wa Juma kumzuia Dario, lakini pia nasubiri kuona uwezo halisi wa Dario anapokutana na beki kisiki kama Juma.
2. Bruno Gomez kwa kuungana na Saidi Ndemla dhidi ya Feitoto kwa kuungana na Shwaboy.
Ukisikia dimba linaenda kuchafuka na kuwaka moto, basi ni katika mechi hii. Vuta picha, una Bruno Gomez kiungo fundi akiwa na mpira mnyumburifu na mwenye uwezo wa kupiga thunderstorms. Anaungana na kiungo matata Saidi Hamisi Jumaa Ndemla, naye ni mzee wa mashuti mwanaukome akicheza kama box to box midfielder. Wawili hawa wanakutana uso kwa macho na fundi mwenye balaa lake Faisal Salum Abdallah, Zanzibar Finest Feitoto, kwa kuungana na kiungo Bamia, kiungo Telezi, fundi Salum Abubakar Sure Boy.
Unadhani ni nani atapokonywa utawala wa dimba?
Sikia, Yanga imezoea kumiliki dimba tangu mechi yake ya kwanza, ndio maana hadi sasa wana jumla ya pasi 3064 huku Singida Big Stars wakipiga jumla ya pasi 1994.
Eneo hili ndilo linalochangia kwa kiasi kikubwa idadi ya pasi unazoziona hapa. Lakini pia eneo hili limekuwa ni eneo muhimu kwa kupiga zile thunderstorms na hata kuzaa magoli. Hii ndio maana hadi sasa Feisal ana jumla ya magoli 4 huku Bruno Gomes akiwa na jumla ya magoli 3. Usije ukasahau Yanga hadi sasa imepiga jumla ya mashuti 109 huku Singida wakipiga mashuti 78 pekee. Mashuti mengi kama hayakupigiwa katika eneo hili basi yalianza kupikiwa hapa. Kumbuka Singida dhidi ya Simba walijitahidi kutawala dimba kipindi cha kwanza kiasi cha kumpasua kichwa Juma Mgunda. Je, Singida wataweza tena kutawala dimba mbele ya Yanga? Nasubiri kwa hamu kuona ni nani ataenda kuliteka dimba, ni nani ataamua mchezo kupitia katikati.
3. Abdulmajid Mangalo kwa kuungana na Kano dhidi ya Mayele.
Kati ya mechi 9 timu nzima ilizocheza, Fiston Mayele amecheza mechi 8 sawa na asilimia 88.9. Ametumia dakika 591 kati ya dakika 720 ikiwa ni sawa na asilimia 82.1. Mayele amefunga jumla ya magoli 3 kati ya magoli 15 ya klabu nzima ikiwa ni sawa na kufunga kila baada ya dakika 197. Hii ni sawa na kusema Fiston anafunga kila baada ya mechi 2 na ushehe. Mechi ya mwisho ya Mayele kucheka na nyavu ni katika mechi dhidi ya Mtibwa Sugar Jumanne ya Septemba 13 mwaka huu. Hadi sasa zimepita mechi 5 ikiwa ni sawa na mwezi mmoja Mwamba hajaongeza goli, Mwamba hajatetema. Mayele ana uchu, ana usongo, ana mzuka na bila shaka angependa kutikisa nyavu katika mechi hii. Anakutana na safu ya ulinzi ambayo nayo ipo ngangari kiulinzi, iko fiti kamili gado. Singida hadi sasa wamefungwa magoli 6 pekee. Na muda huo huo safu yao ya ulinzi imefanikiwa kupata clean sheets 4, wakiokoa mipira mara 27, wakiingilia mchezo mara 130, huku wakishinda vita ya mipira ya hewani mara 85. Takwimu zinakuonyesha ni jinsi gani Mayele anaenda kukutana na watu wa kazi. Lakini pia beki kama Abdulmajid Mangalo amekutana na Mayele zaidi ya mara moja, hivyo anamjua fika. Lakini usije ukasahau beki kama Kano ni Mkongo ambaye kiasili anawajua vizuri washambuliaji wenye asili ya Kikongo. Kubwa zaidi, wawili hawa wote wana miili mikubwa, yaani vita ya 50 kwa 50 itakuwa ni vita kweli kweli.
Kiufupi, Mayele anaenda kukutana na watu kazi, very tough. 4. Counter attack versus possession play.
Miongoni mwa utamu wa mechi hii kwa wanaojua soka ni utofauti wa falsafa za kiuchezaji uwanjani. De Progim ni kocha wa kizamani kidogo, ni analog type coach. Anakutana na kocha wa kisasa, kocha mwenye mbinu nyingi, Nasreddine Mohamed Nabi. Singida hawachezi kwa kumiliki mpira, bali hutumia mawinga wao kulia na kushoto, huku wakishambulia kwa kushtukiza. Lakini pia muda mwingine huwa haraka zaidi wanapokuwa na mpira. Hii ni tofauti na Yanga ambao wanapenda utawala wa mpira. Swali hapa ni je, Yanga wataweza kuzuia mashambulizi ya kushtukiza? Kumbuka magoli ya Al Hilal klabu bingwa Afrika, kumbuka goli la Simba ligi kuu, utabaini kuwa Yanga kwenye vipindi vya mpito hufungika kirahisi. Kwa upande mwingine nao, je, Singida watakubali kuwaachia Yanga mpira wao? Je, hilo linawezekana? Kumbuka De Progim ni mkongwe katika ligi yetu, anakutana na Nabi ambaye tayari ameshaijenga heshima ndani ya nchi. Lakini yote kwa yote, wote wanaijua vyema klabu ya Yanga na mifumo yake. Acha tusubiri tuone nini kinaenda kutokea na ni nani atanyosha mikono juu.
5. Deus Kaseke kwa kuungana na Paul Godfrey Boxer dhidi ya Kibwana Shomari.
Acha nikwambie kitu kimoja muhimu. Miongoni mwa silaha kubwa kwa Singida ni kushambulia pembeni mwa uwanja kwa kuwatumia mawinga wake na mabeki wake wa pembeni. Kumbuka Boxer aliondoka Yanga baada ya kukosa namba mbele ya Jumaa na Kibwana. Vuta picha, unadhani hii inaenda kuwa vipi? Boxer anaungana na Deus Kaseke kama winga kulia dhidi ya Kibwana. Kiufupi, hii ni vita ya Yanga Exes dhidi ya Kibwana. Kumbuka kwenye hii vita kuna visasi pia. Wote tunajua kuachwa siku nzuri. Kwa hiyo tarajia kuipata ladha hii muhimu sana kwenye mechi hii. Haya yote ndio maeneo makuu matano yatakayoamua mechi. Singida bila shaka wangependa kupata japo alama 4 kutoka kwa Simba na Yanga baada ya kupoteza dhidi ya Azam.
Yanga nao wangependa kuendelea na rekodi yao ya unbeaten katika mchezo huu pia. Kwa hiyo relax, hakikisha unajiandaa kisaikolojia. Kwa leo acha niishie hapa. Niambie ni vita gani unaisubiri kwa hamu kubwa kati ya hizi tano? Hakikisha una subscribe kabla ya kucomment. Hadi wakati mwingine, kwa heri.